Septrine ni dawa yenye umuhimu zaidi kwa watu wanaoishi na virusi vya HIV, hasa walio na upungufu wa damu mwilini. Dawa hiyo husaidia kuboresha kinga mwilini na hivyo waathiriwa hawatakuwa kwenye hatari ya maambukizi ya magonjwa mengine. Vituo vya afya vinavyomilikiwa na serikali hutoa dawa hii pamoja na dawa zingine ambazo wagonjwa hao hutumia. Aidha, kwa miezi sasa wagonjwa wamekuwa wakikosa dawa aina ya Septrine hospitalini.
Kuwa na mtu mwenye uta open up, it's hard. Juu society ya sahii kila mtu ukimwambia you're HIV positive, watu watakuwa like, ai, huyu amepata ukimwi, so achana niachane naye. So getting support pia imekuwa ngumu.
Waathiriwa wengi wamelazimika kusaka dawa hizo kwenye maduka ya kibinafsi, ila sasa wanalazimika kugharamia matibabu hayo.
Na yule mgonjwa haezi afford chakula ya shilingi 100 ama chakula ya shilingi 50. Na Septrine ukienda kwa chemist sasa, ukienda kwa facility unaambiwa Septrine utapata kwa chemist. Hiyo Septrine tembe moja ni 10 bob, ambapo ziko 10 kwa hiyo packet.
Septrine inapatikana katika kliniki za kibinafsi huku tembe moja ikiuzwa kati ya shilingi 60 na shilingi 100, ambapo mwathiriwa analazimika kuwa na bajeti ya takriban shilingi 3,000 kila mwezi ili kupata tembe hizo.
10 tablets ni 100 shillings ambapo utatumia kwa 10 days. After 10 days 100 bob. After 10 days 100. Utapata hapi 100 bob kila after 10 days, na maadamu huwezi weka chakula mezani hata ya 50 bob kwa siku.
Ni hali ambayo bado inawatia wasiwasi watu wanaoishi na virusi vya HIV, kwani bado haijulikani hadi lini dawa hizo zitakosekana, hasa katika kipindi hiki cha COVID-19 ambapo wamo kwenye hatari kubwa ya maambukizi.
Watoto wako nyumbani hawaendi shule. Ni wajibu wa wazazi kuangalia watoto hao, na watoto ni vizuri pia kuwa na tabia njema, kwa sababu hatuwezi kuwa na constituency ambayo twajizatiti kuondoa ugonjwa na hali due to our own negligences tunafanya mambo ambayo yanaweza kutuletea ugonjwa katika sehemu yetu.
DianaRose, K24, saa 1.